Jambo bwana.
Sijambo, sijui wewe kwenu. Kwema.
Nashukuru ni kwema bwana. Nimefurahia tena kukuona bwana.
Shukuru pia.
Sasa wewe ni rafiki yangu wa muda, lakini ningependa nijue bwana, yani historia yako kwa ufupi tu yani. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa hapa Mariakani kwa kijiji inaitwa Kakuna.
Kakuna akiko mbali na hapo Mariakani.
Kiko mbali.
Na shule yako ya chekechea ulisomea wapi?
Nisomea Mariakani Junior.
Mariakani Junior, ambapo ni
Ambapo ni mita tu chache tu kutoka nyumbani pale. Kutembea kama sipati shida, dakika 10 nishafika.
haupati shida. Primary
Primary pale pale Mariakani Junior.
na shule ya upili
Shule ya pili nikasomea Mariakani Secondary.
ni umbali gani kutoka kwenu?
Nikitoka tu nje naona hapo
Ehe. Ah, na secondary pengine
secondary,
secondary ndio hiyo ambao ulisomea Mariakani.
Mariakani Secondary.
Oh, baada ya hapo
Baada ya hapo tukaenda shule ya Polytechnic pale Mariakani Polytechnic.
ambapo kutoka kwenu kufika pale ni
Dakika 10, si mbali na ni katikati ya ile shule yangu ya primary na sekondari.
na kazi
Kazi kafika pale Mabati, hapo ndo nilipata kibarua Mabati, si mbali na nyumbani, kama dakika 10 15.
Mabati nayo ni na umeoa ama hujaoa?
Nimeoa,
Bibi naye anatoka wapi?
bibi anatoka Msufini. Ndipo mpaka tu ni mto, lakini si mbali, kutembea tu.
Msufini ambapo ni mlikutana wapi?
Tulikutana kwa hizi dance hizi za harusi harusi, si unajua tena hapo hapo Marekani, na ilikuwa tu harusi ya jirani.
Hapo hapo Marekani. Disco Madanga.
Ilikuwa harusi ya jirani pale, ilikuwa harusi ya jirani, tukapatana hapo.
Ehe. Kwenye msiba msiba hivi tuseme, ama ilikuwa ni mtu anazikwa, mazishi?
Hata ilikuwa mazishi, harusi.
Ah, ilikuwa ni harusi.
Ilikuwa ni harusi.
Oh. Ehe. Na bwana Charo, hii safari yako bwana inaleta ina matatizo kidogo, maana yake angalia, wewe ulizaliwa Kakuna, ukasomea ambapo ni hapo hapo, hiyo ni chekechea, alafu primary, alafu sekondari, polytechnic hapo hapo, ukapata kazi Mabati, ukaja ukaoa kijiji kile kile, bibi naye alisomea pale pale.
Kakuna Marekani, primary, sekondari, polytechnic hapo hapo Mabati.
Sasa hebu niambie umbali wako kutoka hapo penye nyumbani kwako na umbali ambapo uliwahi enda ni wapi?
Umbali tuseme pale Mariakani hospital pale sub county hospital.
Kulikuwa kuna nini?
Alikuwa anapeleka bibi pale kwa mjamzito.
Uko mgonjwa? Huo ndio umbali.
Huo ndo mbali na maybe pale police station.
Kulikuwa kuna nini?
Nilishikwa tu ilikuwa hii time tu ya curfew.
Kwa hivyo ulipata transport ya yani free lift. Bwana Charo bwana. Alafu upande wa Mombasa nao pengine umefika wapi? Feri hata uliwahi fika?
Mombasa maybe pale hapo hapo tu Mabati tu. Nikitoka tu Mabati ni nyumbani Mabati hivyo tu.
Sasa kuna hatari hapa.
Hakuna.
Sasa mi nataka nikusaidie bwana Charo, naomba nikusaidie. Wewe ushapata vipeni vipeni saa hizi eh? Ni mtu na vipeni vipeni, tafadhali chukua wakati kama uko likizo, mchukue bibi mpeleke nje Mombasa, una uwezo mpeleke Nairobi, mtembee bana, Lamu huko, Lungalunga huko, ujue hii nchi, uende mpaka Kiambu, uende mpaka Nakuru, Kakamega kule, Busia, eh? Yaani utembee. Wajua ukitembea mawazo yako yanafunguka, akili zako zinafunguka, unaona chenye watu wengine wanafanya, chenye pengine hujajua, alafu unakuja nawe unafanya, unajua watu wengine wanaishi vipi, unaona watu wanakula vipi, wanavaa vipi, kule watu wanaongea vipi, wanapokea wapi vitu watu vipi. Sasa kama ukiangalia hivi vile watu wanavyofanya na umeenda mpaka kule kwao, umefunguka, akili zinafunguka, ukija sasa una mawazo tofauti. Haukai kama mtu ambaye alizaliwa pale, kila kitu ni pale, mawazo yake ni pale, yani ni villager. Villager hakuna vile anaweza kubali kitu kipya. Villager ni vile vile, ile nguo ambayo anavaa anavaa vile vile, yale mawazo yake ni yale yale mpaka azeeke afe, ni villager. Lakini sasa wewe Mungu amekubariki, umesoma, una kazi, kwa nini uendelee vile? Sawa bwana Charo?
Sawa.
He bwana, changamka bwana.
Asante.
Eh.